Ndugu zangu wa Kiislamu, hasatan upande wa kina mama waniazime masikio, nitoe faida moja. Siku hizi tuna changamoto sana ya uzazi, tuna changamoto ya uzazi. Kuna baadhi ya wanawake mafishi illa, hawana problem yoyote, wameenda hospitalini wakaambiwa mayai yao yako vizuri, hormone balance ziko sawa, lakini hawako na fibroids, hawana uvimbe wa aina yoyote, lakini hawazai. Lakini pia ametizamwa na mumewe, kaambiwa lete chupa ya maji ya uzazi tuzitizame gameti ume, wanaona ziko vizuri, ziko hai, zimefikia mpaka milioni 10, lakini hawazai. Sababu huyu mwanamke kama nilivyosema awali, mtu huumwa mara tatu. Kuna maradhi ya kiroho, kuna maradhi ya kiakili na kuna maradhi ya nafsi. Huku kwenye maradhi ya nafsi akionekana yuko sahiha aljismi, atizamwe maradhi ya kiroho. Inawezekana kuna jini wa ashiku au jini mahaba kaminya ile uterus yake kaikalia, basi mtu akawa hapati ujauzito. Lakini nasema mwanaume yoyote ambaye anachupa mbegu, yakhruju min ma'in dafiqun, yale maji ya uzazi yanachupa tena mara nyingine yana kaharufu kidogo, huyu ana uzazi, si mgumba. Na mwanamke yoyote anayeingia periodi anapata haidh vizuri siku 3, siku 5, siku 7, huyu ana uzazi mahma kana. Na kama anapata periodi vizuri lakini hapati uzazi, there is something wrong, kuna ka problem kidogo ambako nitakafafanua ama karibu dakika chache sana, na nitakupa faida mbili. Kuna baadhi ya watu wameitwa wagumba, wameitwa matasa, lakini wallahi hakuna utasa, hakuna wakima wala ugumba wote. Faida nitakaokupa hapa hapa, nitakupa mpango wa uzazi. Hili nalo kupanga uzazi linatusumbua kwa njia moja ama nyingine, nalo tutalibabadua kwa dakika chache sana. Mwanamke ambaye hapati hedhi zake, huyu ni changamoto kupata uzazi. Fi tariqatihi almu'tad, lazima zile njia zake za ada, ule mzunguko uwepo, apate period. Kama hapati period, uzazi Wahindi wanasema nehi, uzazi Wahindi wanasema kamzore nehi. Hapo haiwezekani ikapatikana kupatikana uzazi kupitia jambo kama hili. Sababu ni nini? Sababu ni hii ifuatayo. Kuna baadhi ya wanawake wametuhumiwa hawazai, lakini mume wake akaongeza mke wa pili. Alivyoongeza mke wa pili, tahamaka na yule wa mwanzo kapata uzazi. Sasa nisikilizeni kwa umakini, hili lishatokea eh? Au lishatokea kwa jirani yako, hazai hazai, vurugu mechi, watu wameongeza mke wa pili. Nisikilizeni kwa umakini, yani sibahatishi na nina confidence ya hali ya juu juu ya hili. Lakini alivyoongeza bibi wa pili ikapatikana riziki. Basi watu wasema ndio mambo ya Mungu, yule wa kwanza kashika mimba na huyu wa pili kashika mimba. Hapana. Lakini pia tushamuona mwanamke kiwembe hatulii, wanasema mcharuko, yeye mara yuko na bwana huyu, mara yuko na bwana huyu. Unamkuta huyu mwanamke kuzunguka zunguka kwake, mara kapata mimba, kapata mimba ya nje. Alipopata mimba ile ya nje kajilaumu, lakini kazaa. Hivi hivi anahangaika, mara kapachukua mimba ya pili. Allahu akbar. Baadaye imetokea rehma, mtu kaja kumuoa, mtoto mzuri, lakini hajatulia, lakini mzuri, anaamua kujitwisha tu majukumu. Sasa anaingia anapata ampendaye, anatamani kumzalia, hapati tena mimba. Na huyu mwanamke kichwa chake mimi nikiguswa tu kizazi changu kiko karibu, wewe wanasema hivi, lakini sizai, natamani kumzalia mume wangu huyu. Hebu njoo pamoja na Daktari Sheikh Othman Michael akupe siri kidogo hapa. Kuna falsafa kidogo, na falsafa yenyewe ni aya hii tunaikuta, alam nakhluqukum min ma'in mahin. Sura gani? Niambieni jamani,
والطارق.
eh?
والسماء طارق.
Huyu ndo kanipeleka magharibi kabisa.
Walmursalati urfa, sawa eh? Sijazeeka kichwa kizima hichi eh? Alafu tumemumba mwanadamu min salsalin. Ni sura gani hiyo? Kuna mu'min na kuna mu'minun eh? Mwisho fatabarakallahu eh? Samakiri sura gani ile? Shehe mzima apate soda. Mpe soda, mpe soda. Shekhe mzima. Hiyo ni suratu Muminuna, sawa eh? Kad aflaha almuminun. Unajua hapa mimi sizinguagi. Bwana, pale kuna shilingi 20,000 pale. Pana 20,000 pale. Lakini hiyo 20,000 hiyo yenyewe sijui iende kwa mwamba kule. Ile kadi gani ile? Kadi ziko nne. Kadi gani ile? Kadi taklili, kadi takthiri, kadi takribi. Kadi gani ile? Ngoja nijinywe soda yangu ile inaitwa kadi tahqiqi kwa sababu ni maadhi. Si unaona vitu hivi? Ufikiri hajui? Mwamba anatisha sana. Sasa hapa katika Suratul Mu'minuna kuna jambo hapo. Mwisho mwisho kuna aya inasema tena hivi kama ilivyosema hivi, fajalnahu fi kararim makin. Kwa kifupi nisiongeze maneno, ni hivi. Wanawake wana mizunguko miwili. Kuna mwenye mzunguko mkubwa, kuna mwenye mzunguko mdogo. Yule ambaye anaenda period siku 3, siku za kushika mimba, mimba haingii mara mbili, inaingia mara hii mara moja, na mimba inaingia ndani ya siku 10. Tumevamiana vizuri eh? Sasa kwa maana hiyo, yule anayepata period siku 3 hushika mimba akitaka kuingia ndani ya periodi kwa muda wa siku 10. Yaani zimebaki siku 10 ataingia periodi. Huyo ana mzunguko mdogo. Tunasema 27 kwa 3. Sasa huyu hapa ile mimba yake ile, hizi siku 10 za kutaka kuingia periodi, anataka kuingia periodi, kuna ishara anazozipata. Vijihoma homa, kuchemka, lakini ashia kumsi matusi, kifua chake kujaajaa na kupata ishqun, anakuwa shahwaniyin, shahwaniyin. Sawa, itakuwa ni yati. Anakuwa mtamanifu. Kipindi kile anapenda kumvuta bwana makoti akae naye, kwamba kipindi hichi, kwa sababu mwanamke kila mwezi anapata mawazo ya tendo la ndoa siku 3 au siku 7 au hapana, siku 3 au siku 5 khalasi. Hizi siku hizi ni zile siku ambazo yai lake linahitaji gameti ume kwa ajili ya kurutubishwa ili apate kupata kizazi. Kama anaingia periodi anakwenda siku 5 mpaka siku 7, huyu mzunguko wake ni mkubwa. Baada ya kumaliza periodi hizi siku 10 akishajitahirisha, zimekaa mkao wa kula, anataka ashike mimba, anataka ashike mimba. Hizi tunasema ni siku za hatari. Mimba haingii kila leo kila leo. Tena kuna wengine wana damu kali, hata kwenye paja inaweza ikaakisi ikashika mimba. Mwingine ana damu kali, hata kwenye mchezo tu mafauka lizara anaweza akashika mimba. Hii baba lazima uyajue sana ili usizae tu bila mpangilio. Na hapa kina baba watapata zawadi ya kupanga uzazi na mtanishukuru sana. Utapanga uzazi bila sijui nyonyo zile wala nini. Hapo nisikilize nsiende sana, baki na mimi nina darasa msikitini. Sasa hapa kuna wanawake wa aina mbili. Kuna kina mama wa aina mbili. Yuko mama ambaye wanasema kina yake ile ni kirefu na mwingine mfupi vile vile. Hapa ndo tunapopataka hapa. Yuko mama ambaye anaolewa ni msichana mdogo. Ni msichana mdogo lakini maumbile yake ni ya utu uzima. Ni ya utu uzima, hata ukienda safari hufiki kule mwishoni. Na ndo maana faida ya kuolewa msichana, maana yake ikiwa si msichana kumbe Mungu kakuumba hivyo, mwingine atakufikiria vibaya, ah, Katumika na watu wengi, kumbe hapana, ni maumbile. Lakini kuna mwingine wala unamkuta si msichana, lakini maumbile yake mafupi. Ukisafiri kidogo tu, ukiwa na nchi 5 ama 4 ama 7, anakimbilia kushika sehemu yake hii ya kinena na kupata maumivu makali. Huyu kwa mujibu wa taratibu maumbile yake madogo, ndo Mungu kaumba hivyo tu. Na yule ambaye mwenye maumbile ya sampuli kama hii, basi ni kwenda nchi 4, nchi 5, na ikishakuwa nchi 7 inaweza ikawa madhara makubwa kwake, hata kukitwisti na kukigeuza kizazi chake. Kizazi kinaweza kikageuzwa hata na mkandaji. Mkandaji anaweza akakigeuza kizazi kikaangalia chini na mtu hashiki mimba. Hasa pande pande za Mombasa, watu wengi kina mama anajitahidi kugeuza vizazi wale wakandaji, na mtu akawa hashiki mimba. Lakini pia maumbile yakiwa different na maumbile ya mwanamke inaweza ikawa sababu ya kugeuza kizazi. Sasa ninapopataka ni hapa, pasikilize vizuri. Yuko mama ambaye maumbile yake ni mafupi kama nilivyokwisha kusema. Sasa baba akisafiri, ile siku ya kwanza anatungisha mimba. Akishatungisha mimba pale, baada ya kutungisha mimba pale ndo ishashika ile mimba. Siku ya pili baba anaenda tena safari yake, kwa sababu huyu mama maumbile yake madogo na baba mashallah anajiweza, anatingisha kidogo kile kizazi. Akikitingisha kile kizazi, ile mimba aloweka jana inaharibika. Ikishaharibika ile mimba ya jana, anaweka nyingine ya leo, alafu anaenda kesho kutwa. Kesho kutwa akiingia tena, ile ya jana anaharibu, anaweka ile ya kesho kutwa. Mtondogoo anaenda tena, ile ya juzi anaharibu, inakwenda mpaka inafikia siku ya 10 ambayo ndio siku ya mwisho mtu kushika. Akishafikia pale humtumia mke wake, afu anamjaza mimba pale, anaondoka. Siku ya 11 akamuhitaji tena mke wake, akimuhitaji tena mke wake, ile ya 10 unakuta anaichokoza, anakipa shurba kile kizazi kinaachia. Siku ya 11 anaweka ile siku ya 11 yai limezunguka, sio siku ya kushika. Ndio unamkuta pale mwanamke hashiki kabisa kabisa, hashiki. Sasa inaonekana mke huyu hashiki mimba, lakini kumbe sio hivyo. Huyu mwanamke kina chake kimekuwa ni kidogo, na kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, alam nakhluqukum min ma'in mahin, sisi tumekuumbeni kutokana na maji manyonge, waja'alnahu fi kararin makin, lakini tukayaweka sehemu ya kutulia. Sasa ile utulivu haupatikani pale katika uterus. Sasa unakuta huyu mwanamke hutuhumiwa kwamba hashiki mimba, ndio unamkuta mwanamume sasa hutoka safari akaongeza mke. Sasa akishaongeza mke, unakuta anabahatisha hizi siku za hatari, anakutana na mkewe, anampa ujauzito, ima siku ya kwanza, ima ya pili, mpaka ya 10, siku yoyote katika hizo. Akishampa ujauzito, anaenda kwa mke wake wa pili, pengine kapanga zamu siku tatu tatu. Akienda kwa mke wa pili akaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akija kwa huyu wa mwanzo ambaye alikuwa hashiki, kile kizazi lile tone liloingia limeshikashika, kizazi kimejikaza. Sasa akija unakuta ndo ishashika, haiharibiki. Ndo pale anasema alivyoongeza mke wa pili akapata na huku, kumbe sio hivyo. Watu wengi niwasaidia sana katika idea hii na wallahi wamepata sana uzazi. Sasa kinachotakiwa, mke wako ukimuona ukiwa unaendea jambo adhimu kama hili, anapiga mayowe na makelele, basi huyu una time hizi siku za ujauzito, angalau ikifika siku ya 7, ya 8, ya 9 na ya 10, unajua hizi ni siku hatari hizi, basi muendee kama njia ya kujiridhisha tu, usimpe shurba nyingi, usimpe vurugu nyingi, ili kusudi ianze kushika. Na inshallah ikishika mara moja tu, kile kizazi kikishika mara moja, basi huyu baadaye atakuwa hana matatizo tena mwanamke huyu, baadaye atakuwa hana shida tena mwanamke huyu. Ndio maana wale ambao kuna baadhi ya watu wanaopanga uzazi kwa njia hii, basi huambiwa na mke wake kabisa, unajua leo ni siku ya 10, ni siku ya hatari, nimeshika mimba. Siku ya 11 lazima tukutane, kwa sababu tusipokutana ile mimba haitotoka tuloweka jana. Basi hufanya vile ili kusudi ile mimba isiendelee kudumu pale, wakaja watoto ambao hawajatarajiwa.
Kwa hiyo sehemu ya mwanzo kukipa shurba kizazi. Sehemu ya pili, mtu kamaliza lile tendo anakunywa maji baridi. Maji baridi ni hatarishi kupatikana karari makini, utulivu wa uterus haupatikani. Kwa hiyo pale pale inafulia mimba, haishiki ng'o. Ndo maana wale tunaopanga uzazi wa mpango, mtu akiona uzazi anahisi umekuja, wamemaliza lile tendo, basi umwambia mwenzie shika lita nzima hii ya maji kunywa, la sivyo tutaadhirika. Na ni kweli mimba haishiki. Au otherwise kutumia majani ya chai. Yale majani ya chai hata mimba changa mtu akiyabugia si mazuri, yanaharibu mimba. Si hayo tu, hata kipindi baada ya watu kujamiana, mtu akila wale dagaa kamba, wale samaki wenye miguu mingi, pia ile inasababisha mimba kutokukaa kabisa kabisa. Pia ile kutokamana na muundo iliyokuwepo nao inashindwa kuleta utulivu katika zoezi zima la mimba. Kwa hiyo wale wanaopanga uzazi watakuwa wanatumia njia kama hiyo, so muda wetu hauruhusu sana. Hilo ni jambo la awali. Jambo la pili, inapendeza yule mwanamke ambaye ana kizazi cha karibu na unaona mkeo mmepimwa hamna mashetani, mmepimwa hospitalini nyote mko safi sawia kabisa, lakini hawezi kushika mimba. Sasa tumia hizo taratibu nilizokuelekeza. Juzi nimemwelekeza mtu kwa utaratibu hapa, naona hata sijaongea vile ninavyotaka, nimeshindwa kufunguka maana huku naongea huku nawaza muda, tunaenda kipande sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Ina maana kupitia jambo kama hili utanipigia, nitakuelewesha vizuri. Yaani hata wewe unayetaka uzazi wa mpango vizuri, hebu tuwasiliane kidogo, tutaelezana. Lakini ushauri wangu sasa kwa yule ambaye wamekuwa na changamoto ya kutokupata watoto, ushauri wangu afuate timetable nitakayompangia kwa ajili ya kupata uzazi, hasatan akiwa kile kipindi ambacho anajua mzunguko wake, yani kipindi mkeo akuambie kabisa asiwe na haya, kipindi hichi najihisi kuwa na hamu na hisia. Akiona ana hisia basi ajue hicho ni kipindi cha kushika mimba. Hisia haiji muda wote, labda awe na majini mahaba, hasa kwa mwanamke. Akijihisi kifua kimejaa, ajue hizo ni siku za hatari. Sasa ikiwa ni siku za hatari, tunamshauri wakati ule wa tendo, miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa kama siku za hatari amewekewa ujauzito, basi baada ya pale asimalize tu lile tendo, anakimbilia kunywa maji, itamharibu. Asimalize lile tendo, hapo hapo mara anasogeza mindoo ya maji, mara anasogeza kitanda, anakuwa anaondosha ule utaratibu, ule utulivu. Yani mtu hajamaliza, itakiwa mtu pale pale arelax, atulie. Si ndio umeweka uzazi pale, mwache atulie. Mwache atulie. Hata vitu vidogo vidogo chukua mwenyewe, sio haya niweke sasa ndoo za maji. Maanake wanawake wao hawana la kuwafanyia wanaume hawana la kuwafanyia wake zao. Wajua kila kitu ni mwanamke, we lete kile, futa pale, fanya hivi. Ndio maana hata mpaka wakati wa kuftari, Ramadhani mtoto wa watu aftari, fanya hivi, lete hivi, lete hivi. Mara nyingine mwanaume unafanya vile vitu vigumu vigumu, pazia limeshuka, wacha we pumzika tu, nilifanya. Mimba ni rahisi sana kupatikana. Narudia tena, mwanaume anayepata sperm na mwanamke anaingia period au uzazi wanao ni timing tu. Sasa hapo hapo cha kuongezea, asinywe maji baridi, asile vitu kama hivyo nilivyokuambia, asibebe vitu vizito, na hapo hapo nikuongezee zaidi. Na vyote hivi nimefanyia tafiti mwenyewe na vyote viko sahihi mno. Hapo hapo baada ya kufanya tendo adhimu hili, akilalia ubavu wa kuume, halafu huyu baba huyu akampelekea mkono wake, akamshika kwa mkono wake wa kushoto kwa tumbo lake, baada ya kuwa walishaomba zile dua zao, Allahumma jannibna shaitani wa jannibi shaitana ma razaqtana, basi wakilala kama robo saa, huyu mama atapata mtoto mzuri wa kiume. Lakini kama amemaliza tendo lake lile adhimu, akamgeukia mume wake, akalalia ubavu wake wa kushoto, na huyu mume akaweka mkono wake juu ya ubavu wa kulia wa mume wake, basi huyu atapata mtoto wa kike. Lakini pale pale kwa uwezo wa Allah, kama akimaliza tendo lile adhimu akalala akaelekea juu, mustalqiyan ala dhahriha, Akalala chale kulalia mgongo wake, basi pale kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atapata mtoto ahu tauam, atapata watoto mapacha. Nitoe istishhada kidogo, nitoe ushuhuda kidogo katika hili. Zamani nilimwambia mke wa kwanza maneno ya sampuli kama hiyo, nikamwambia leo inshallah tunapata watoto wa sampuli kadha kadha, mtoto wa kiume. Akaja mtoto wa kiume, alipinga mwanzo, baadaye nikamwambia wa pili atakuwa wa kike, sawa. Akaja kweli wa kike. Baadaye akaja watatu, nikamwambia tuchanganye tena wa kiume, akaja wa kiume tena. Nikamwambia sasa hivi tupate wa kike, akaja wa kike tena. Kwa mke mwingine nikamwambia hebu tujaribu kidogo system za mapacha. Tumejaribu jaribu, japo Allah aliwapenda zaidi, imetokea mapacha wawili zaidi ya mara mbili, na mara nyingine wametokea watatu. Na hizi ni ilmu tu hizi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nina dalili ya hili, lakini mbali ya yote na nilowaelekeza na wakapata uzazi ambao hawakupata wengi, nyuma yangu ni wengi kabisa. Kwa hiyo ninachokisema hiki ni cha sawa. Ushauri wangu wa mwisho katika darasa hii ndefu, yule mtu ambaye ana changamoto ya uzazi wazingatie hayo, lakini kipindi hichi amemaliza period au hajamaliza, tunamshauri kutumia kopo hizi tatu. Kopo inaitwa Maulidatun, na dawa inaitwa Anjabat, na dawa inaitwa Sihria Ashqi Powder. Hizi ni kwa ajili ya mama ambaye kizazi chake lehemu zake zimekuwa zina tabu kushika. Lakini baba naye kuna dawa tutamlazimu atumie. Baba atatumia dawa hii hapa Maulidatun anaotumia mke wake, kila mmoja na kopo yake. Lakini na dawa nyingine inaitwa Dhuful Jinsia, nayo sikuweza kuibeba. Na baba naye tulimshauri baba zamani, kabla ya Dhuful Jinsia tulikuwa tunashauri si kila chakula unachokula kina uwezo wa kuzalisha gameti ume. Kuna baadhi ya vyakula unakula na havina vitamini yoyote mwilini. Mfano fenesi. Fenesi ni tamu, lina vitamini gani? Hakuna wanga, hakuna protini, hakuna chochote, ni ladha tu ile ya mdomo. Wataalamu wanatuambia sawa. Lakini sasa baba akila ugali akashiba kweli kweli, bado si kwamba atakuwa mzuri katika kuzalisha, hapana. Pia mwanaume anaweza akala akashiba, lakini vyakula vile havina uwezo wa kuzalisha, asimpe mimba kabisa mke wake, ili pia alizingatie. Sasa baba ni mzima, lakini kwa sababu ndoa yenyewe inapatikana spana mkononi, lazima wajitahidi kuyazingatia haya, kwamba baba siku hizi kumi, hizi siku kumi za mke complex, ile ndizi mbivu wanaume wasiwe wanaiacha kutwa nzima. Tunda ndizi tumia. Hujala ndizi, tumia parachichi. Hujapata parachichi, tumia komamanga. Hujapata komamanga, tumia tikiti maji, hasa zile mbegu zake zile. Hujapata tikiti maji, angalau asali kawa chachu. Yule pweza naye ana habari zake. Kima cha chini umeshindwa, basi tumia mbegu za maboga, si mbegu za maboga. Kwa hiyo baba naye kipindi hichi apate dawa hizo, lakini mama atumie dawa hizi. Maneno ya mwisho. Mwingine changamoto ya uzazi, kizazi kishazungukwa na mauvimbe ndani ya mfuko wa uzazi, nje ya mfuko wa uzazi. Kama kuna shida hiyo pia, mimi bwana ndio, lakini pia na uvimbe, niliambiwa na uvimbe, uvimbe wangu sentimita kadhaa. Huyu tutamwambia tumia hizi dawa za uzazi, chunga zile taratibu, ila tumia na dawa za uvimbe. Nikaona nizibebe kabisa ili usipate swali la kuniuliza. Hizi hapa tumia Muliat Sahal, lakini na Atiqun, lakini na Mamluatun. Hizi dawa hizi, hata periodi yako kama ina wasiwasi, basi itakaa vizuri. Baada ya kuyasema haya, kwa ushauri, kwa maoni, lakini pia kwa mahitaji, hebu piga namba unazoziona na zingine ambazo zinawekwa katika kamera. Sina mengi sana, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.